Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida, kama huja subscribe mtu wangu unaweza subscribe pale, alafu tukwambie mambo inakuwa vipi. Mambo inazidi kuwa noma tena sana, mambo inakuwa mzuri tena sana ndani ya NEEMA, na niko hapa kuhakikisha mazi unakuwa wa kwanza kupatana nayo, au sio mtu wangu? Anyway, bila kupoteza time, tunaanzia wapi? Tunaanzia pale kwa nyumba. Tunaanzia pale kwa Mark. Tunaona Mark alikuwa ametoka bedroom yake kidogo, kukuja akapata yule Kate akawa anashona t-shirt yake. Akamuuliza, vipi mbona unashona? Akamwambia, hapana, nimeshona tu juu, si mtu anafaa shughulikie viti ya mume wake. Akamuuliza, hapana, mimi mwenyewe ningejifanyia. So kidogo akafikiria maybe Neema mfasa, alikuwa anataka Neema asikie. Sasa Neema alikuwa na stress zake, amelala hapo, mtoto amemlalia kwa mguu. So kidogo akaita, si ndio Neema, si ndio Neema? Kumbe Neema hatamsikii. Ndio kidogo Mark akasema Neema. Akashtuka ati ya ile kushtuka yenye mtu alikuanga kando ajua hata kitu yote inaendelea. So ndio kidogo akamuuliza vipi? Kumbe hajisikia anything. So vile hakusikia mtoto alikuwa akamwambia akasema, mazee nilikuwa nimechoka kidogo, but acha niamke nipeleke mtoto alale. Mark akasema hapana, usimwamshe, wacha nimbebe. So akambeba mtoto akampeleka pale. Mark pia Neema pia akamfuata. So tunaona Kate anabaki hapa anasema, hey, hapa hivi very soon, hapa hivi very soon naona nikifukuzwa. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Sharon. Sharon sasa stress ya usiku vile aliona Mark ana kazi yake, vile alimwambia mazee hii ilikuwa ya kale, sasa hii ni mambo mapya. Akaona ni kubaya. Akalala kwa kiti. So ameshtuka asubuhi. Ni kama msichana wake alikuwa anatoka. Sasa akashtuka kushtuka akajipata kwa kiti. Kujipata kwa kiti akauliza, kwani ni saa ngapi? So kidogo kidogo akapigiwa simu. Kupigiwa simu, ampigiwa simu na nani? Na ule bosi wake. Sawa, acha tuachie hapo kwanza. So tunaona Mark imefika asubuhi, wametoka na watoto wote wameenda wapi? Wameenda pale. Kumbuka alimwambia watoto kama wanaweza enda wapi? Wanaweza enda pale kwa greenhouse. So wametoka wameenda. So tunarudi hapo kwa simu. So huyu amepigiwa simu, hatukusikia kenye aliambiwa, lakini kulingana na vile yeye alikuwa anaambiwa, hey, sikujua anaweza fanya hivyo. Sikujua. Hey, sikujua ni mbaya hivyo. Nilijua tu ako na watoto wawili na ni mbaba anakaa mzuri. Haki, I'm sorry. So yule mama amempigia simu yule pale Neema alikuwa anafanya kazi. Hatujui alimwambia vipi. But kulingana vile Sharon ameweka vitu, hatuna evidence kabisa. So kidogo vile Sharon aliambiwa, akakimbia mpaka kwa Isabel, akagonga mlango wa Isabel, akasema unazi afungue mlango. Isabel akafungua mlango. Isabel kufungua mlango akamwambia, hautaamini kenye nakuambia. Imagine yule shetani amefanya kitu tena. Akamuuliza, shetani mgani? Akamwambia yule shetani. Kwani shetani wangapi hapa tunakaa na hapa? Neema amfanya nini? Hey, huwezi amini alishikwa na yule mzee wa yule mama. Alikuwa amebadilisha katiba kwa ile mama. Akasema, kwanza akamwambia, amewasha moto mahali mpeleka kazi. Isabel sasa anashikanishi ni mshosho, anamuuliza aliwasha moto kwa nyumba ya wenyewe, anataka kuchoma nyumba. Akamwambia wewe na ushikanishangi maneno. Wewe na ushikanishi. Namaanisha walimshika anataka kubadilisha katiba. Ati anataka kufanya nini? Kubadilisha katiba. Nani? Ati sio Neema, wewe umejijazia. Akasema ni Neema, huyo mama amenipigia simu. Kama angekuja tu hivi haraka angepata boli imeshaingia. Akamuuliza, wewe acha kuharakisha maneno. Mbona ni kama mama amejijazia maneno? Akasema hapana, ati alikuwa ameenda soko kurudi akapata watu yeye na mama yake. Isabel anamwambia hapana. Neema mwenye mimi namjua. Akamwambia, wewe unamtetea Neema. Siku na mama amekuja hapa akatuambia Neema alikuwa anashikana na Mark barabara. Kama mtu na mtu wake. Hauoni hiyo? Ama huoni hiyo kabisa? Hauoni kama kuna kitu hapo? Huyu naye akamwambia hapana, wewe na umejijazia sana.
So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa barabara. Tunamuona Jojo akielekea shule. So alikuwa amesimama pale kwa bus stop. So kidogo tunamuona pia Jaden anaenda pale. Jaden kufika pale, kidogo Jaden akampita akaenda mbele. So huyu akasikia vibaya kwa nini amempita. So akamwendea na akamwambia, tutaishi aje hivi? Akamuuliza like, are you talking to me? Akamwambia yes, I'm talking to you. Akamwambia, okay, unasemaje? Tutaendelea hivi mpaka lini? Akamuuliza kivipi? Kivipi?
Mimi na wewe naona ni kama tulianza vibaya basi. Okay, we can make it right. Sasa huyo ni Jaden anamwambia. So akamwambia, I'm Jay. I'm Jaden, ampelekea mkono, akakataa kumsalimia. So kataa kumwambia, akasema ni sawa. So natoka hapo. So alikuwa anangoja matatu hapo apande. Okay, na kutoa pale na kurudisha pale kwa Mark. Wako wanaelekea kwa garini, wako wote. Kila mtu wanaelekea wapi? Wanaelekea pale kwa garden. So wanaenda wakaenda wakaenda wakaenda, ilikuwa muda mrefu sana wakienda. So wakafika, kufika yule jamaa akawapokea vizuri sana, yule daktari amewapokea vizuri sana, yeye karibuni karibuni. So kwenda akabaki nyuma, akamuuliza na mbona umevaa hivi leo? Jamaa amepiga suti. Kumbuka aliambiwa na Naomi mazee Neema ako fiti. So jamaa amepiga suti. Nani akamuuliza vipi, mbona umevaa hivi leo? Akamuuliza kwani nimevaa vibaya? Ah, akamwambia hapana, nimeuliza tu, mbona umevaa hivi? Ai, akasema kwani nikoje, si nimevaa tu fiti. Mark akasema ni sawa. Akaenda pale, kufika pale akapata wameandalia ma fruits nini nini juice nini kidogo, akakaisha karibu Neema, karibu mzee Baba J, uko salama Neema uko sawa Ketu uko sawa? Akamwambia uko sawa. Kabla hata hajamaliza kuongea ameruka kwa Neema. Neema uko fresh? Umependa hapa umependaje, unaponaje? Mark akamwambia hata ndio wamefika, wacha wakaekae kwanza waangalie vile kutaenda. So kidogo kulika mkunua mkate ilikuwa imewekwa hapa, akauliza kijana, sikuwa nimekuambia ulete hizi mikate. Leta fruits. So kidogo Kate akamwambia, hata vitu yenye tunaona hapa iko sawa. Mark akamwambia, ai, sisi wageni sana hivyo. Akamwambia hapana, kuna wageni hapa special. Hapa kuna wageni special sana kina Neema. Ni wageni special, so lazima pia ni watreat vizuri, ni watreat wajibambe, wajinice, waenjoy, wasikie fiti, at least wa feel mazee, wako poa kabisa. Wacha wajienjoy mazee.
So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi. Naomi sasa ameamua kufuata mzee wake mpaka wapi? Mpaka kazini. Ni kama vile matamshi aliongea kuhusu Neema ilimkasirisha yule mzee wake. So Naomi akaamua kumfuata akamuuliza, vipi uniongeleshi siku hizi, shida iko wapi? Au niongeleshi hata kidogo? Wewe akamwambia hivyo ndio watu wanaomba msamaha. Akasema okay, I'm sorry. Akamwambia okay, hivyo ndio jinsi watu wanaomba msamaha.
So akaamuka pale akaenda akamshika mabeka akamwambia I'm very sorry, najua niliongea vibaya kuhusu Naomi, kumbe ningesema in another way, ningesema like Neema ni kama sister yangu, yeah, maybe hivyo ingekuwa sawa, but ina sound ni kama nilisema kitu mbaya sana yenye huwezi nisamee, hebu nisamee. So akamshikashika pale kwa mgongo akamwambia ni sawa, tumesameana, umenisamee? Akamwambia yeah, nimekusamea, I think so, ni kama nimekusamee, but kenye uliongea haikuwa kitu poa. So nakutoa pale na kurudisha tena pale kwa garden. So kufika pale kwa garden, tunaona Neema anaendelea kutembezwa na nani? Na yule daktari. Daktari anaingia straight kwa maswali bwana, anamwambia bwana, unajua na mimi nilidivorce na mtoto wangu anakaa na mamangu, alafu nimekuwa na Naomi hapa, tumeongea mambo mingi sana kukuhusu, so mazee ya na nimeona pia wewe huko. Yaani story hapa ni kama jamaa anajaribu kujitetea. So Mark akaona huyu jamaa kama anajitetea sana. Na kumbuka Mark pia ni kama anataka kufungua roho lakini anaogopa, anaona ni kama ataona ni kama ni anatumia advantage. Sawa, so mzee kumbe alikuwa amesimama sana, so kuna vile ameanza kuinama. Akakuja akaambia mzee daktari, hebu enda niangalie mzee umpime pressure uone vile iko. Juu ni kama amesimama sana. So akasema ni sawa, so akaenda akabaki hapo na Neema. Akauliza Neema, vipi uko sawa kweli? So Neema akamuuliza kwa nini hukuniambia Neema alikuwa hapa? Akamwambia niliona si kitu ya maana sana, so sikutaka kukuambia, niliona si kitu poa sana. Yaani akasema huyu jamaa beshte yangu ana mambo mingi but ni msee mpoa sana. So Mark nani akamuuliza, Mark akamuuliza, hebu nikuulize, jana nilikuona uko poa, unaweza niambia kwa nini haukuwa jana poa? Unaweza ukaniambia? So Neema akashtuka haraka na akamwambia hiyo siwezi ongelelea hapa na siko ready kuongea saa hizi, na akamwachanisha pale akaenda.
And before achomoke aende, Mark akamuuliza na wewe na Sharon na Naomi mnakaa different sana. Huwa una manage aje kwa naye? Akamwambia siku hizi ndiye ameanza kubadilika, lakini kitu moja mimi namjua kumuhusu na huwa nampendea ni mtu ambaye anaongeanga ukweli na mtu anaongeanga kitu yenye iko kwa akili yake, kitu yenye anafikiria.
Yeah, ni mtu wako hivyo. So na kutoka pale na kupeleka pale kwa Isabel na Sharon. So Sharon ako anaanika nguo, akamwambia Isabel, mimi utaona kitu nitafanyia nani?
Utaona kitu nitafanyia Neema. Akamuuliza utamfanyia nini? Akamwambia je, hiyo story lazima nitadili na yeye vizuri. Akamwambia utadili na yeye vipi? Akamwambia huoni kama ni kitu mbaya? Akamwambia mimi nitadili naye vizuri. Na Mark lazima ajue kwamba huyu Neema ni mtu mbaya sana, alikuwa anataka kulala na mume wa wenyewe. Na nitaenda nimface nimwambie akiwa Mark akiwa. Akamuuliza mbona ufanye hivyo? Akamwambia lazima nifanye hivyo ndio Mark ajue. Kumbuka pia ana wivu kwa sababu pia ni kumbe alikuwa mtu wa Mark. Sasa anaona Mark ako very close na nani? Kwa Neema. Sasa anaona njia kupotezea story ni kuchomea nani? Neema. Nitakuwa nakwambia itakuwaje akimchomea. Subscribe pale kama hujasubscribe alafu tuone.
So Isabel akamwambia usianze kukimbilia story ambayo bado hujajua ukweli na kama ni ukweli kabisa, kwa sababu inawezekana pia huyo mwanaume aliona Neema ni mrembo akamwafanya nini, ajua pia wanaume, akamwambia ati mrembo, kwani mimi nimefanya kwa watu miaka ngapi? Miaka 20, na sijai jipata kwa kitu kama hiyo. Akamwambia hujanielewa, nilisema
inaweza kuwa yule mwanaume aliona Neema ni mrembo. Akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Lazima mimi nitadili naye vizuri, lazima nitadili naye kiproper. Isabel akamwambia mimi hata nimechoka na mambo yako, mimi nimeenda, sitaki mambo yako tena. Na akaenda akamwachanisha pale. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa shamba. Sasa pale kwa shamba tunamuona nani? Tunamuona Kate anaongea na Mercy yule rafiki wa kijiji, akimwambia mazee, hapa naona nikifukuzwa anytime. Naona nikifukuzwa anytime. So ile beshte yake akamwambia kwa nini? Akasema naona wako very close, Neema na Mark wako very close, na Mark ni kama ameanza kupenda Neema, na Neema hata pia very soon ataanza kupenda nani? Ataanza kupenda Mark na mimi nitafukuzwa. Akamwambia, so yule akamwambia, na siwe pia ufanye nini, so upendane na huyo mzee basi, juu pia ako na pesa ako na nini. So nani akamwambia unasema nini? Unajua mimi bado napenda Tom. Alafu Mark ni rika ya babangu. Mimi nitaanzaje kumpenda? Hey, hebu acha hiyo story zako unasema. Hebu usiniambie kitu kama hiyo tena na usijaribu kuniambia kitu kama hiyo. Mimi tu lazima nitafute solution. Wewe kenye utafanya uniombee tu, alafu nifanye nini? Neema atoke kwa hii nyumba as soon as possible. Kidogo Mark akakuja, alikuwa anamtafuta. Akamwambia po, hebu Mark ndio huyo, wacha nifanye nini? Oh, Mark akakuja akamwambia, nimekutafuta kila mahali uonekane. Akamwambia, nilikuwa naongea na Mercy na nikaamua kutafuta place private kuongea naye. Akamwambia, oh, ni sawa. Mark akamwambia tuko ready kuondoka, tunaweza enda. Akamwambia ni sawa. So wakatoka, walikuwa shambani pale, walikuwa wanaenda pale pale gari iko sasa. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale nyumbani. So Jojo wamekutana ule msichana wa nani? Wa Sharon, walikuwa wanatembea. So kutembea hivyo, Jojo akaambia huyo msichana, leo tena nimekutana na ile mess, lakini leo nashukuru Mungu siku mimi sijapewa punishment. Akasema, oh, aki, I wish ningepata huyo msichana mwenye alikufanyia hizo vitu. Yeah, I wish nitadeal naye vizuri sana. So ni best yake nani huyo mwenye msichana wa nani wa Sharon. Akamwambia, I wish ningekutana naye. Akamwambia, yeah, hata hiyo saizi issue ni issue iko hapa ni kubwa. So asikuwa nimekuambia pale nyuma kwamba yule mtoto wanamuita nani? Wanamuita Jojo. Walipitana tena na ule msichana. Na ule msichana akaamua kumwanika na kusema, hey, watu hamwezi amini, leo nimemuona akipanda mat, alafu akashuka mahali, alafu vile alikaribia karibu kwa shule akapanda Wasili. Si upingane, si upingane. Ile kampuni unasemanga babako sijui nini. Kumbe sasa principal alikuwa anasikia na akaitoa msichana mwingine. Hapo nilikuwa nimesahau kidogo. So sasa hapa ndiye alikuwa anaelezea nani beshte yake akirudi, wakirudi. Sasa akamwambia shida yenye niko nayo sasa hapa ni pocket money yangu imeisha. Sijui nitapata wapi pesa ya kupata cab ya kwenda wapi, ya kwenda shule. Akamuuliza, hiyo tu ndio shida? Akamwambia hiyo ndio shida, na kama unataka kunisaidia nitafutie driver na mtu ako na gari tu, gari na driver. Akamwambia, ni sawa, wacha nifikirie. So ni kama anaweza mtafutia mtu ako na gari ama nini. So akaendelea kuendaenda hivyo, wamefika home kidogo, akapata kwa gate, jua gate iko karibu karibu, akapata mama ya Sharon mama yake msichana amesimama pale. So akamwambia ni sawa, tutaongea siku nyingine. So akataenda hivyo akamuita, akamwambia wewe hakuna haja uende huko. Sharon akamuita, wewe msichana hakuna haja uende huko, hakuna mtu wako huko, tangu watu watoke asubuhi wajerudi. So hakumjibu, akamsongea karibu na akamwambia, na wewe msichana unajifanyanga wewe ni kitu gani? Unaringa, unaringa, unaringia nani? Mnajifanyanga wewe na mamako mnajifanyianga nani? Na nyinyi pia tu ni mambuchi kama mimi. Mamako na wewe mnajifanya, na kama si mimi kumtafutia kazi mmemtafutia mngekuwa hata mnakula.
Nimemtafutia kazi ndio hata ukule. Alafu sasa mnajifanya hapa hivi. Hmm? Kwani nyinyi ni akina nani? Na kwanza nikuambie, akikuja umwambie nataka kumuona. Hmm? Nataka kumuona tena haraka sana. Sita tafadhali, nataka kumuona vizuri sana. Hmm? Ukimuona mwambie akifika tu. So msichana mwingine akakuja akaambia Jojo, "Jojo, huyu ni mamangu, sijui leo ako na shida gani, but nakuomba usiamini kitu yoyote amekuambia. Hmm? Usiamini anything amekuambia, anaongeanga tu mob hivyo." Akamuuliza, "Lakini nikuulize, hii kitu yote amesema kuna kitu ina make sense?" Huyu akanyamaza na akamwambia ni temporary tu, hiyo job amepata ni kidogo tu, akipata atapata job ingine better. Au huyu akasema ati what? Sasa mama yake alikuwa amewadanganya anafanya wapi? Anafanya kwa ni secretary kwa office fulani pale. Akasema what? Mamangu na akamwachanisha pale akaenda. So kuenda hivyo anaenda akiwaza what, hii ndi kitu mamangu anaweza kuwa amefanya.
And then kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, mtu wangu wa nguvu. Kenye unaweza fanya tu ni kusubscribe pale, nitasikia vizuri tena sana. Mambo inazidi kuchemka mtu wangu, mambo inazidi kuwa moto tena sana. Subscribe pale manze, hiyo subscribe yako moja ni ya maana sana. Usione tu ni moja, manze inafanya pia inanitia nguvu sana. So subscribe pale, itakuwa fresh tena sana. Thank you so much guys. God bless you.